Mabadiliko ya mwalimu Nabi ambayo ameyafanya katika mchezo wa leo, kwa sababu dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga walionekana wako chini sana. Kipindi cha pili Joyce Lomalisa ndo alikuwa wa kwanza kuingia, lakini pia tukaona kama ulivyowataja wote wanne, Mzize akaingia, Mudathir, Sure Boy, pia na Bernard Morrison. Baada ya bao tu la Aziz Ki, wachezaji wanne wakaingizwa, wakaendelea kupambana, timu ikasogea, tuliishia hapo.
Nilimzungumzia mchezaji wa nne katika walioingia ni alikuwa ni Mudathir. Yeah, kwa sababu wachezaji wanne kwa mpigo. Nilikuwa nasema ukiacha Clement Mzize, umbile lake, unajua umbile la Mzize kwenye professionalism yoyote, ukikutana na wachezaji wakubwa, ukiona yule ni striker, kwa vyovyote utabaki katika eneo lako, kwa sababu unajua umbile linampa advantage kubwa, sio?
Ndio.
Na anatengeneza mazingira kwamba hata defenders ambao walikuwa wanaweza wakachukua mpira wakafanya build up kutoka katika eneo lao inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hiyo kwa sababu unajua kabisa kuna striker afu haumjui huyu ni striker wa aina gani, umbile lake ni kubwa, kwa nini kacheza maeneo yale, unaona? Lakini awali kama nilivyokuambia, Lomalisa kwa sababu ya kuweza kuisogeza timu at least upande mmoja, kwa kuna mtu ambaye anaweza kuisogeza timu na kwenda kupiga ile mpira cross ili Mayele aendelea kubaki katika eneo lake. So kwenye mazingira ya kawaida nadhani homework ya second half mwalimu alirudi kwenye drawing board kwenye kipindi cha pili, akasema nadhani na kina Moloko na Kisinda wakaweza kufanya walichokifanya, lakini baada ya hapo tu mabadiliko yakatokea kwamba sasa tunakwenda kuingia watu wanne. Wakati mwingine
Sema Aziz Ki anafunga bao tu. Baada ya kufunga tu bao mwalimu anamtoa.
tayari kulikuwa kuna mabadiliko pamoja na kufunga bao. Mwalimu sio kwa sababu umefunga bao ndio ikawa labda unawezekana ukaendelea kubaki katika timu, kama tayari alikuwa shapanga kukutoa na kutoa. Kwa hiyo the weight,
Kwa sababu kabla ya bao alishafanya makosa, alikuwa anapoteza mipira sana.
of course kulikuwa kuna mipira ilipotea mingi sana, alafu kama nilivyokuambia yeye ndio alikuwa anacheza kama nyuma ya Mayele, usijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo muda mwingi Mayele alikuwa anaonekana kama na struggle peke yake na Azizi anakuwa yuko mbali. He's not a bad player. Unajua mchezaji anaweza kubadilishwa na vitu vichache tu, yani goli, umeona bwana, hukumuona muda mrefu.
Sema kiungo mkongwe bao tamu sana lile.
Ukumuona nani? Ukumuona Tuisila katika muda wote wa mchezo. Umekuja kumuona kwenye pasi ya goli. Then unakuja kumuona Aziz Ki kwenye pasi ya goli. So sometimes kitu kimoja kinabadilisha upepo wote.
Ndio.
Ukimwacha yeye kwa mfano, hakuna mtu asiyetambua matatizo aliyokuwa nayo Bernard Morrison katika timu ambazo anakuwa. I don't know kama labda ndio muda wa mwisho kwenye contract yake, kinachoelekea ni nini, lakini wakati anakupa maswali mengine ya kujiuliza kwamba huyu ni mchezaji wa mechi za aina gani. Kiukweli ni mchezaji wa mechi kubwa kama vile, ukiacha matatizo yake aliyokuwa nayo Bernard Morrison, but he's a man of matukio. Mchezaji mkubwa anaonekana katika matukio makubwa kama vile nadhani leo umemwona Bernard Morrison kitu alichokifanya.
Kwa haraka sana, yuko chini, kaamka haraka, kapress ule mpira.
Ni kitendo cha haraka sana, umeona bana. Na even if ule mpira kama angechelewa kuamka tena, it was penalty, kwa sababu to me niliona kama ingeweza kuwa penalty kwa sababu tayari alishafanyiwa madhambi na mtu aliyofanya madhambi alimpata.
Ndio.
So to me pia Sure Boy nadhani pia aliingia pia kuweza kutuliza timu, na unajua Sure uwezo wa kukaa na mpira nao, lakini nilizungumzia kuhusiana na uwezo wa kati ya midfielders wa Tanzania ambao mimi na admire kutokana na style yao ya uchezaji ni Mudathir Yahya. He's not a player ambaye anachukua mpira kwenye maeneo madogo sana. Ni mchezaji ambaye anayechukua mpira anataka kuombea mpira mbele. Kwa hiyo anakwenda na mpira mbele. Sio? Ndio maana mara nyingi unaweza kumkuta kwenye box ya opponent. So nadhani alikuwa ni mabadiliko mazuri ya kiufundi zaidi. Baada ya hapo Young Africans kapata matokeo mazuri.
Tuwasikilize walimu, tukianza na Profesa Nabi alichokisema baada ya mchezo kumalizika.